We can get our seats, precious people,
Haleluya. Tunaweza pata viti zetu watu wa thamani katika uwepo wa Bwana.
in the presence of the Lord. I have said I will be brief
Nimesema nitakuwa katika ufupi
because I know everybody is tired
kwa sababu unajua kila mmoja amechoka
and also I am tired.
na pia nami nimechoka.
Tomorrow is on Monday, and by the grace of God, where the Lord has provided a job, you will go back to your work.
Kesho ni siku ya Jumatatu na kupitia neema ya Bwana, mahali ambapo Bwana amekutwalia kazi utarudi kazini.
I know there are some who have not even done anything in their homes in this weekend.
Najua hata kuna baadhi ya watu ambao hawajafanya chochote katika manyumba yao katika juma hili, mwisho wa juma.
But may the good God bless you for what you did yesterday.
Lakini wacha Bwana mwema akubariki kwa kile ulichokifanya jana.
For sure, you did an excellent work.
Kwa hakika mlifanya kazi iliyo bora kabisa.
Hallelujah.
Haleluya.
Yesterday, you made the day in this altar.
Siku ya jana mliweza kurembesha siku katika madhabahu haya.
Maybe people may fail to recognize,
Huenda watu wakakosa kutambua,
but God, He knows what you did.
lakini Mungu anajua ulichokifanya.
God, He knows the sacrifice you did.
Mungu anajua dhabihu uliyoitoa.
Hallelujah.
Haleluya.
There are some who have been here from Thursday
Kuna wengine wamekuwa hapa kuanzia siku ya Alhamisi
up to today, they are still here.
hadi siku ya leo wangali hapa.
There are some who came on Friday, some on Saturday,
Kuna wengine walikuja siku ya Ijumaa, wengine siku ya Jumamosi,
some even on Sunday, they slept late at night.
wengine siku ya Jumamosi walilala kuchelewa.
All that it was for the Lord.
Haya yote yalikuwa ni kwa ajili ya Bwana.
May He bless you so much.
Wacha akubariki sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
I want to give visitors this chance to greet the church
Nataka nipatie wageni fursa hii walisalimu kanisa
before we read the word of God.
kabla tulisome neno la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Do we have any visitor for the first time?
Je, tunaye mgeni yeyote wa mara ya kwanza kabisa?
Hallelujah. We have one there.
Haleluya. Tunaye mmoja pale.
Any other visitor?
Je, kuna mgeni mwingine yeyote?
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Lea, wewe sio mgeni. Wewe ni mgeni. Hata wengine walikusahau. Hallelujah.
Haleluya.
Na hata huyu mwingine naona hiyo laini hapo ni wageni wote.
Hiyo laini hao wote ni wageni.
Kweli. Mtatusalimia tujue. Tuanze pale nyuma.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I'm not a visitor.
Yeye sio mgeni.
My name is Leah.
Majina yake ni Lea.
Be blessed.
Barikiwe. Tusalimie. Bwana asifiwe.
Praise God again.
Bwana asifiwe tena.
My name is Flavia.
Majina yake ni Flavin. Barikiwe.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mimi si mgeni sana lakini ni mgeni maneno haya. Ni kakaangu kidogo lakini last time. Namshukuru Mungu kwa umbali huu. Nashukuru pia kwa wakati nimepatana na nyinyi kule mtoto wangu alikuwaga. Nawashukuru sana kwa maombi na kujitolea kwenu. Nimekuja siku ya leo kuwashukuru na Mungu awabariki.
Amen.
Naomba tu maombi mengi sana. Nina changamoto nyingi sana. Naomba tu njia yake tu ni maombi. Mungu awabariki.
Amen.
Hallelujah.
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 Do you have any other visitor? Patia Pastor Garama atusalimie.
Bwana Yesu Asifiwe.
Amen.
Mimi si mgeni, lakini na mgeni wangu nilimwalika, niliwahi kutembea hapa na nilimwalika, nimeona amekuja, nimefurahi sana. Nataka pia tusalimie. Karibu sana, ni rafiki yangu huyu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Majina yangu naitwa Tumaini. Mimi sio mgeni, nishawahi kutembelea hapa. Nashukuru hapa New Hope Malindi Baptist Church iko hapa Lindini. Tunakuja kuwatembelea na wasalimu wote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Thanks.
Asante sana. Haleluya. Sasa ingekuwa profesa ndio yuko leo ungekunywa soda. Haleluya.
Haleluya.
Karibu pastor.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe. Mimi namshukuru Bwana pia kwa fursa hii pekee ambayo Bwana ametujalia sisi sote atakuwa katika madhabahu ya Bwana matakatifu siku hii ya leo, na pia wakati huu ambao ni wakati nyeti sana, nyakati za mwisho. Tumeshuhudia mengi ambayo yalinenwa na sisi ndio washuhuda wa haya yote sasa. So sisi ni wabarikiwa wa Bwana. Letu tu ni kukumbushana kila mara ya kwamba Mesia anarudi na inatupasa tujiandae. Haleluya. Wengi wameikosa fursa hii, walitamani lakini waliikosa. Yesu ambaye alienda jinsi alivyoenda katika Matendo ya Mitume 1 verse 9 pale, wakati alikuwa akipaa, wakibaki pale wakishangaa jinsi Bwana wao ameenda, na wale waliokuwa katika mavazi meupe wakawaambia kwamba jinsi ambavyo ameenda ndivyo hivyo ambavyo atarudi. Bwana asifiwe. Na Bwana wetu Yesu Kristo katika Matthew 24 akayanena yote ambayo yangekuwa dalili ya kurudi kwake, ambao sisi tena ndio the partakers of haya ambayo yangetukia kuashiria kurudi kwake. Haleluya. Kwa hivyo sote ni wabarikiwa ya kwamba tuwashuhuda. Basi tuichukue fursa hii tuitumie vilivyo, ili tusiweze kuikosa nafasi ya kila mmoja. Manake alisema anaenda na anaenda kuiandaa makao. Makao yale ni kwa ajili ya kila mmoja wetu. Basi sisi nasi tujiandae. Haleluya. Kule mbinguni wamekuwa wakisubiri siku hii, lakini furaha zaidi ni ya kwamba ile siku yenyewe ikifika, basi tukute tukiwa tayari, isitukute tukiwa bado hatujajiandaa. Na fursa tumepewa kabisa ya kutosha, dalili tukaona. Kwa hivyo kila mmoja tuendelee kujiandaa. Karibuni wageni, tuendelee kujiandaa kwa ajili ya siku hiyo kuu. Nimeshukuru Mungu amenijalia ku partake sherehe ya hapo jana. Ilikuwa ni muujiza, manake nilifika hiyo jana ambao ndio ilikuwa tena siku. Naomba ile siku yenyewe basi ikuwe jinsi ilivyokuwa kwangu na kwetu sote. Mbarikiwe sana.
Amen. Haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Patia yule kijana kwa nyuma ya Elder Sudi.
Haleluya.
Tulikuwa na yeye kitambo sana. Karibu sana.
Haleluya kanisa. Amen. Mimi najulikana kama Carles Omondi. Nimesoma shule ya upili hapa hapa Malindi katika shule ya Progressive, na mwalimu Samuel Odongo alikuwa mwalimu wangu wa biolojia, na huyo mwalimu Samuel Odongo ndiye alileta kwa madhabahu tulipokuwa pale Tsavo, na hapo ndipo nilipojiunga na huduma hii ya Toba na Utakatifu.
Nikiwa hapa hapa Malindi, na nilimaliza shule ya upili na nikaombewa hapa hapa kwa madhabahu ya Malindi nikienda katika chuo kikuu cha Kenyatta. Na hapo ndipo nimekuwa nikisomea masomo ya maabara, medical laboratory. Hata tukiwa kwa mkutano tumekuwa na Overseer Griffin tukiserve kwa medical team, na nilihitimu mwaka 2024 na saa hizi nafanya kazi kwa neema ya Mungu. Na kwa hayo yote nasema ni asante. Na nimerudi Malindi kusema asante, na tena nimerudi kuleta fursa, furaha tena, na tena nimerudi kuleta toba zangu ya kwamba Bwana azidi kutia nguvu, nisije nikaanguka, nisije nikaacha njia, maanake hii ndio njia pekee ya uzima. Asante na Mungu awabariki.
Amen. Asante sana, Calvins. May the Lord bless you.
Wacha Bwana akubariki.
Thank you even for sustaining the fire of the gospel.
Asante kwa kudumisha moto wa Injili.
May the Lord continue to be with you.
Wacha Bwana aendelea kuwa pamoja nawe.
Mama mwenye alipoteza mtoto,
Mama alipoteza mtoto.
as a church we are so grateful that you're back to say thank you.
Kama kanisa tunashukuru sana ya kwamba umerudi kusema asante,
And we will still stand with you in prayers
na bado tutazidi kusimama nawe katika maombi
that the Lord will fight for you.
ya kwamba Bwana atakupigania.
Hallelujah.
Haleluya.
So precious people, I want to give this announcement concerning the Women Conference.
Kwa hivyo watu wa thamani, nataka nipeane tangazo hili kuhusiana na ile kongamano la wamama.
Please, we are doing a thorough mobilization
Tafadhali tunafanya uhamasisho kabisa,
because we want every lady to attend that meeting.
kwa sababu tunataka kila mama aweze kuhudhuria mkutano huo.
Wamama wote. I don't know wale single mothers, si ndio?
Wamama wote, hata wamama waseja.
Hallelujah. Sasa wewe ukiwa single mother, ukiwa nani hapa kanisani, mradi tu ni mama. Na unajua kuna wamama vijana hawajitambuangi kama wamama. Sasa unaalikwa kwa huu mkutano na tunafanya uhamasisho mkubwa sana, kwa sababu utakuwa umehudhuriwa na kiongozi wa wamama Kenya mzima. Nakumbuka macho yote, masikio yote, mtazamo wote wa huduma ya toba na utakatifu Kenya itakuwa inatazamia huo mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni mkutano ambao hatuwezi kuukosa, na ndio maana tunafanya mipangilio na mikakati ya usafiri wa pamoja ili nauli ikuwe chini, mtu aweze kuenda, mtu aweze kusupport mtu. Praise the Lord. But utasapotiwa aje kama utasema una fare? Hallelujah. So what we need to do is every mama should register your name.
Haleluya. Kile ambacho tunahitaji siku ya leo ni kwamba kila mama aweze kusajili jina lake,
Whether you have money, whether you don't have,
ikiwa una pesa au la.
let us register.
Wacha tujisajili.
Some things we do by faith.
Baadhi ya mambo tunafanya kwa imani.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
You might not have fare transport to Mombasa.
Huenda hauna nauli ya kwenda Mombasa,
And because of your faith, the Lord opens a door to somebody and they feel they want to support somebody.
na kwa sababu ya imani yako Mungu anafungulia mtu mlango, anahisi ya kwamba anataka kusimama na mtu mwingine.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So it is my prayer.
Kwa hivyo ni ombi langu,
If we will be able to fill a bus of 65 people,
ikiwa tutaweza kujaza ile besi inayobeba watu 65
which I have already confirmed,
ambayo nimekwisha thibitisha,
then we will pay a transport of 600 going to Mombasa and coming back.
basi tutalipa nauli ya shilingi 600 kwenda Mombasa na kurudi,
And I will try to negotiate with them to make it 500.
na nitajaribu nizungumze na wao waweze kutupunguzia hadi shilingi 500.
But we will only enter into the negotiation once we confirm that We are able to fill 65 people.
Lakini mjadala huo unaweza fanyika tu ikiwa tutathibitisha ya kwamba tunaweza jaza hiyo besi ya watu 65.
So we are hoping.
Kwa hivyo tunatumaini,
And if we pay 500 or 600,
na ikiwa tutalipa 500 au 600
going to Mombasa and coming back, it is cheap.
kwenda Mombasa na kurudi, hiyo ni rahisi,
Because it will take us all the way to Mombasa main altar.
kwa sababu itatupeleka hadi madhabahu makuu ya Mombasa, itusubiri
It will wait for us. After the conference, we come back.
baada ya kongamano turudi.
If you use a public means,
Ikiwa utatumia ile magari za umma
going to Mombasa is 600.
kwenda Mombasa ni shilingi 600.
Mombasa to Aga Khan, where the altar is, is 100.
Mombasa hadi Aga Khan mahali ambapo madhabahu ilipo ni shilingi 100.
That is 700.
Hiyo ni shilingi 700.
So going to Mombasa and coming back is 1,400.
Kwa hivyo kwenda Mombasa na kurudi itakugharimu 1400.
But if we go as a corporate, we will pay less and we will make sure that everybody is able to go to the meeting of the Lord.
Lakini ikiwa tutaenda kama kikundi tutalipa fedha kidogo na tutahakikisha kila mmoja ameweza kufika katika huo mkutano.
You have heard about the National Thanksgiving.
Umesikia kuhusu ile sherehe ya shukrani ya kitaifa?
Please support that National Thanksgiving
Tafadhali wezeni kusimama na hiyo sherehe jinsi Bwana atakavyokusaidia.
as the Lord will enable you. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So we are blessed.
Kwa hivyo tumebarikiwa.
I know some people may be asking themselves, where is the bride and the groom?
Huenda watu wengine wanajiuliza, je, yu wapi bwana harusi na bibi harusi?
Siku ya kwanza hatuwatarajiangi juu amechoka.
Si.
Imagine wewe umechoka hivi na ulikuwa shadow. Na wao, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we just give them time to relax.
Kwa hivyo tuliwapatia tu fursa ya kupumzika.
And also they get time to rest enough. Hallelujah.
Haleluya.
But we thank God, the wedding was very powerful.
Lakini tunamshukuru Bwana, harusi ilikuwa ya nguvu sana,
And I really appreciate the arrangement.
na kwa hakika ninashukuru sana mpangilio.
Every docket was well represented.
Kila kikundi kiliweza kuwakilishwa vyema kabisa.
Hallelujah.
Haleluya.
And we are so blessed.
Na tumebarikiwa sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So, precious people, we have been talking and I have been promising you that we will talk about on how to know God.
Kwa hivyo tumekuwa tukizungumza na nimekuwa nikiwaahidi ya kwamba tutakuja kuzungumzia kuhusiana na mada ya jinsi ya kumjua Mungu, na ninazo dakika tu 30, lakini tutazungumza.
And I have only 30 minutes, but we will talk. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Because sometimes we may be coming to church, we may be called Christians, we may be called pastors, but we have never known who God is.
Kwa sababu wakati mwingine tunaweza kuwa tunakuja kanisani tukiitwa wachungaji, lakini kamwe hatujawahi jua Mungu ni nani.
We have never recognized who God is.
Kamwe hatujawahi mtambua Mungu ni nani.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And I told you, this Bible is here.
Kisha nikawafunza, Biblia hii iko hapa,
It is well compressed with everything that we need in this life.
imeweza kuzingatia kila kitu ambacho tunahitaji katika maisha haya,
With whatever we need also about the life in Christ Jesus.
na pia chochote kile ambacho tunahitaji katika maisha na Kristo.
Hallelujah. So when we are talking about on how to know God,
Haleluya. Kwa hivyo tunapozungumzia jinsi ya kumjua Mungu,
there are people in the Bible who knew their God.
kuna watu katika Biblia ambao walimjua Mungu wao,
And because of the level of knowing their God,
na kwa sababu ya kiwango cha kumjua Mungu wao
they stood with their God even to the times of their danger.
walisimama na Mungu hata wakati walikuwa katika hatari.
They stood with God even the time of their trouble.
Walisimama na Mungu hata wakati wa shida na mashaka yao.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
But the reason why some Christians of today
Lakini sababu Wakristo wa siku ya leo wanaimba Masihi anakuja, wanaimba sisi ni watakatifu, lakini wakati wa dhiki
singing the Messiah is coming, singing we are holy, but in the time of trouble, they are very easily to leave their God.
wao ni wepesi sana kuachana na Mungu wao.
In the time of trouble, in the time of dangers, they are very easily to To abandon their God.
Wakati wa shida kwao, wakati wa hatari, Wao ni wepesi sana kumwacha Mungu wao.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
The reason is they have never known who God is in their life.
Sababu ni kamwe hawajaijua Mungu ni nani maishani mwao.
They have never recognized who God is in their life.
Kamwe hawajaitambua Mungu ni nani maishani mwao.
I always keep telling you people that we don't come to church for a show.
Kila mara mimi nawaambia enyi watu ya kwamba hatuji kanisani kwa maonyesho.
We don't come to church because today is on Sunday.
Hatuji kanisani kwa kuwa leo ni siku ya Jumapili.
We don't come to church because today we are not working.
Hatuji kanisani siku ya Jumapili kwa kuwa hatufanyi kazi.
This is not a resting place.
Hapa sipo mahala pa kupumzika.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
We come to church with a purpose.
Tunakuja kanisani tukiwa na kusudi,
And the major purpose is to encourage one another to know God.
na kusudi kuu ni kuhimizana sisi kwa sisi kumjua Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So if you feel you want to know God, I can assure you, you will not be forced to go to church.
Kwa hivyo ikiwa unahisi unataka kumjua Mungu, basi naweza kuhakikishia hutalazimishwa kwenda kanisani.
You will not be forced to interact with the Christians.
Hautalazimishwa kuingiliana na Wakristo.
Hallelujah. If you want to know God, you will not be forced that, oh, where were you on Sunday?
Haleluya. Ikiwa unataka kumjua Mungu, hautalazimishwa ati he, ulikuwa wapi siku ya Jumapili, na unapeana visababu vya kikubavu.
And you give some foolish excuses. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Because sometimes when you hear about some excuses why somebody did never come to church on Sunday,
Kwa sababu wakati mwingine unaposikia visababu vya watu, sababu zao za kutokuja siku ya Jumapili, utashangazwa.
you will be shocked. You will ask, does this person know God?
Utajiuliza, je, kwa hakika mtu huyu anamfahamu Mungu?
If God has given you 6 days
Ikiwa Mungu amekupa siku 6
to do your own things in your own time,
kufanya mambo yako mwenyewe kwa wakati wako mwenyewe, lakini kwa siku moja pekee,
but just for one day, that's a good purpose for you to say that you have not attended to church.
hiyo ni sababu yako wewe kusema ya kwamba sijahudhuria kanisa.
And some people say that church is my heart.
Na baadhi ya watu husema kanisa ni moyo wangu.
Very well, church is your heart.
Basi ni vyema, kanisa ni moyo wako,
But you need to be encouraged on how to know God.
lakini unapaswa kuhimizwa jinsi ya kumjua Mungu.
You need to encourage one another on how to know God.
Unapaswa kuhimiza mwingine jinsi ya kumjua Mungu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah. The testimonies that we give to one another,
Haleluya. Shuhuda ambazo tunapeana sisi kwa sisi,
we give to one another so that you can encourage somebody, so that somebody can encourage you.
tunazipeana ili kwamba mtu aweze kukuhimiza, kisha yule mtu pia aweze kunihimiza.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
And in the time of troubles, that is when you now need to practice the God that you know.
Na wakati wa shida, hapo ndipo unapaswa kutendea kazi au kutenda kazi Mungu unayemjua.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hapo ndio unahitaji utenda kazi wa Mungu unayemjua.
Hapo ndipo unahitaji utenda. Hapo ndipo unahitaji utendakazi wa Mungu unayemjua.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa, kwa sababu utamjua Mungu, yeye ni baba yako.
Because you will know God, He is your Father. You will know God that He is your rescue.
Utamjua Mungu ya kwamba yeye ndiye anayekuokoa.
You will know God that He is your protector.
Utamjua Mungu ya kwamba yeye ndiye mlinzi wako.
You will know God that He is your comforter.
Utamjua Mungu ya kwamba yeye ndiye mfariji wako.
You will know God as a supreme God.
Utamjua Mungu kama Mungu mkuu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord. In the book of Daniel chapter 11 verses 32.
Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Danieli 11:32.
We will try to rush, but we want to get something.
Tutajaribu kukimbia lakini nataka tufikie mahali.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
In the book of Daniel chapter 12,
Katika kitabu cha Danieli 12
I want to read verses 32.
nataka nisome mstari wa 32.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says,
Biblia inasema
are you there?
kitabu cha Danieli
Chapter 11 verses 32.
mlango wa 11 mstari wake wa 32.
Hallelujah.
Haleluya.
Hebu tusome haraka.
Neno la Bwana linasema mstari wa 31, neno la Bwana linasema majeshi yake yenye silaha yatainuka ili kunajisi ngome ya hekalu, Na kuondolea mbali sadaka ya kuteketezwa ya kila siku.
Anza 31.
Ndipo watalisimamisha chukizo la uharibifu lisababishalo ukiwa. Kwa udanganyifu atapotosha wale walio najisi agano, lakini watu wanaomjua Mungu wao watampinga kwa udhabiti.
33.
33. Wenye hekima watawafundisha wengi, ingawa kwa kitambo watauawa kwa upanga au kuchomwa moto au kukamatwa au kufanywa mateka. Watakapoanguka watapokea msaada. Watakapoanguka watapokea msaada kidogo, nao wengi ambao si waaminifu wataungana nao. Baadhi ya wenye hekima watajikwaa ili waweze kusafishwa, kutakaswa na kufanywa wasio na waa mpaka wakati wa mwisho, kwa maana bado litakuja kwa wakati ulioamriwa.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
The Bible speaks about those who know their God,
Biblia inazungumza kuhusiana na wale wanaomjua Mungu wao, jinsi watakavyotembea katika safari hii.
how they will walk in this journey. And these are the wise people.
Na hawa ni watu wenye hekima.
And he said, to the wise people, they will teach others the ways of the Lord.
Na anasema kwa wale walio na hekima watawafunza wengine njia za Mungu.
To the wise people, they will teach others about God.
Kwa wale walio na hekima watafunza wengine kuhusiana na Mungu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Where will you be taught and yet you never gather with people?
Je, utafunzwa wapi ilhali wewe haukusanyiki na watu?
As a wise man, where will you teach and yet you don't gather with other people?
Kama mtu mwenye hekima. Je, utafunza wapi ilhali wewe haukusanyiki na watu wengine?
The Bible says, verses 32,
Biblia inasema mstari wa 32,
with flattery he will corrupt those who have violated the covenant.
kwa udanganyifu atapotosha wale walio najisi agano,
But the people who know their God will firmly resist him.
lakini watu wanaomjua Mungu wao watampinga kwa udhabiti.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
It is very true.
Ni kweli kabisa, unapomjua Mungu
When you know God, you will receive an extraordinary power
utapokea nguvu za ziada
to resist the evil one.
kuweza kumkataa yule muovu.
You will be able to resist even some evil groups of people.
Utaweza kukataa tu hata vikundi viovu vya watu.
Why?
Kwa nini?
Because you know your God.
Kwa sababu unamjua Mungu wako.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So precious people, when you read the book of Daniel, the whole book of Daniel,
Kwa hivyo watu wa thamani, unaposoma kitabu chote cha Danieli, nataka nikuhakikishie
I want to assure you, it is about those who know their God
inahusiana na wale wanaomjua Mungu wao na jinsi walivyo wa ushindi.
and how victorious they are. Remember, it is the same book of Daniel
Kumbuka ni kitabu hiki hiki cha Danieli
that speaks about those who will lead many into righteousness.
ambacho kinazungumzia wale wengi ambao wataongoza wengi katika uhaki.
Where are you leading many to righteousness and yet you don't know the King of righteousness?
Je, utaongozaje watu wengi katika uhaki ilhali haumtambui mfalme?
Mfalme mwenye haki.
Na ilhali humtambui mfalme mwenye haki.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
How will you lead many into righteousness
Je, utaongozaje wengi katika uhaki ilhali haujui
and yet you don't know the kind of righteousness he deserves?
aina ya uhaki ambaye anastahili?
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
The work of many Christians, they have seated in the seat of judging people.
Kazi ya Wakristo wengi wameketi katika kile kiti cha kuhukumu watu.
They have no any other business.
Hawana kazi ingine, hawana kazi ingine yoyote.
Hallelujah. It is to criticize and to judge people.
Haleluya. Ni kuhukumu na kukejeli watu.
But I want to tell you, if you're born again, you just focus on knowing your God.
Lakini nataka niwaambie, ikiwa umeokoka, wewe lenga tu kumjua Mungu wako.
Hallelujah. And I always tell you people, the desire to know God in your level,
Haleluya. Na mimi kila mara nawaambia nyinyi watu, tamanio la kumjua Mungu katika kiwango chako mwenyewe, mtamani kumjua Mungu katika hicho kiwango ulicho siku ya leo.
desire to know God in that level you are today. Tomorrow, you will rise to another level.
Kesho utainuka katika kiwango kingine, utamjua Mungu katika hicho kiwango.
You will know God into that level. The other day, you will rise To another level.
Siku hiyo ingine Utainuka juu katika kiwango kingine.
You will know God into that level.
Utamjua Mungu katika hicho kiwango.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
But how do you want to know God?
Lakini je, wataka kumjuaje Mungu ilhali uko katika kiwango hichi
Yet you're in this level and you want to know God in this level?
na unataka kumjua Mungu katika kiwango cha juu?
It will be hard for you.
Itakuwa ngumu kwako, utachanganyikiwa.
You will be confused. Hallelujah.
Haleluya, jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord. And these corrupt people,
Na hawa watu waliofisadika wanapokutana na wewe
when they meet with you, they will corrupt you quickly.
watakufisadi kwa haraka.
The reason is because you don't know God in your level.
Sababu ni kwa sababu haumjui Mungu katika kiwango chako.
For example, if you're born again today,
Kwa mfano, ikiwa umeokoka siku ya leo,
the only thing you should do in your salvation,
jambo la pekee unapaswa kufanya katika wokovu wako,
the only thing you should do in your life
jambo la pekee unapaswa kufanya katika maisha yako ni kuambia moyo wako,
is to tell your heart, I was lost and I've been found.
nilikuwa nimepotea na nimepatikana.
I want to know on how to pray.
Nataka nijue jinsi ya kuomba.
I want to know on how to walk as a Christian.
Nataka nijue jinsi ya kutembea kama Mkristo.
Now that I've entered into another new life,
Sasa ya kwamba nimeingia katika maisha mapya.
now that I'm another new person,
Sasa kwa kuwa mimi ni mtu mwingine, napaswa nielewe.
I need to understand how should I handle myself.
Je, napaswa kujishughulikia kwa njia gani?
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
You need to begin those changes
Unapaswa kuanza mabadiliko hayo pole pole, lakini huwezi kusema ya kwamba
slowly by slowly. But you cannot say that, oh, now that I have received the Lord today,
sasa nimempokea Bwana siku ya leo, kesho
tomorrow I want to preach that like somebody.
nataka niweze kuhubiri kama Samuel.
Hiyo ndio kitu inauanga watu wengi in salvation.
Hiyo ndio kitu ambayo inaua watu wengi sana katika wokovu.
Yaani mtu anakuja anaona huku umeshika microphone hivi, anaanza kukupigia mahesabu na anaona amehubiri na service imeisha. Haleluya.
Haleluya.
Huyo mtu hata ukijaribu kumhubiria haelewi, kwa sababu mawazo yake akiwa ameketi hapo anapiga hesabu, nikiwa nimepewa microphone mimi naweza sema niseme hivi, ni hii neno amesoma nitasema hivi. Haezi grow.
Hawezi kuwa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
But ukitaka usichanganyikiwe, because I told you the other day that if there are people who are in a confusion mood,
Niliwaambia wakati uliopita, ikiwa kuna watu ambao wako katika hali tatanishi ya kuchanganyikiwa, ambao wako katika njia panda, hawajui njia ya kufuata,
who are in a crossroad, they don't know which way to follow. It is the people who are called Christians at this hour.
ni watu wanaoitwa Wakristo katika lisaa hili.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
For example, if you meet a Christian somewhere
Kwa mfano, ikiwa utakutana na Mkristo mahali
and you are from this ministry where the gospel of the coming of the Messiah is being preached,
na uko katika huduma hii ambayo kuja kwa Masihi kunahubiriwa, na huyo mtu
and that person is in the gospel that they believe giving is receiving.
ako katika injili ambao wanaamini kutoa ndio kupokea.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
If you interact with those people
Ikiwa utahusiana na watu wao na haumjui Mungu wako,
and you don't know your God, they will change you.
watakubadilisha.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
If that somebody knows that giving is receiving,
Ikiwa yule mtu anajua ya kwamba kutoa ndio kupokea, basi wakutane nami
they meet with me that I preach about the coming of the Messiah,
ambaye ninahubiri kuhusiana na kuja kwa Masihi, basi bila shaka nitawabadilisha.
definitely I will change them. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Reason is because they don't know their God.
Sababu ni kwa sababu hawamjui Mungu wao.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
But if you know your God, you will stand firm with whatever you know this is about my God.
Lakini ikiwa unamjua Mungu wako, utasimama katika hali ya udhibiti kabisa kwamba hivi ndivyo nimjuavyo Mungu wangu.
Even if it is giving out my money,
Hata kama ni kutoa fedha zangu,
I don't give so that I may receive.
sizitoi ili kwamba nipokee.
Me, I just give because I know my God.
Mimi nazitoa kwa kuwa namjua Mungu wangu.
So if you tell me about receiving back,
Kwa hivyo ikiwa utaniambia kuhusu kupokea baada ya kutoa, nitakwambia hapana.
I will tell you no. Me, when I give, I give I know my God.
Mimi ninapotoa natoa kwa kuwa namjua Mungu wangu.
Hallelujah.
Haleluya.
If you tell me, oh, you're preaching about the coming of the Messiah.
Ikiwa utaniambia unahubiri kuhusiana na kuja kwa Masihi, lakini kumbuka
But remember, this gospel was being preached 2,000 plus years ago.
Injili hii ilihubiriwa yapata miaka 2000, zaidi ya miaka 2000 iliyopita.
You will not change me because of those ones.
Hautanibadilisha kwa sababu ya maneno hayo.
I will tell you, I preach this gospel because I know my God.
Nitakwambia ninahubiri injili hii kwa sababu namjua Mungu wangu, na inamaanisha
It means I have received power because of God that I know.
nimepokea nguvu kwa sababu ya Mungu ninayemjua.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
I remember there is one song of Kikuyu
Nakumbuka kuna wimbo mmoja ulioimbwa kwa lugha ya Kikuyu
that says when the Israelites were captured in Babylon,
ambao inasema wakati wa Israeli walishikwa mateka kule Babeli,
they were told to sing the song of their God.
waliambiwa waimbe wimbo wa Mungu wao, na wakasema,
And they said, how can we sing the song of our God?
je, tunawezaje kuimba wimbo wa Mungu wetu?
That song we sang only when we went to offer sacrifice before God.
Huo wimbo tuliuimba pekee wakati tulienda kutoa dhabihu mbele za Mungu,
But we cannot sing that song while we are in captivity.
lakini hatuwezi kuimba wimbo huo tukiwa mateka.
Hallelujah.
Haleluya, jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord. The reason they said that is because they knew their God.
Sababu walisema namna hiyo ni kwa sababu walimjua Mungu wao.
But our Christians today, they are so compromised.
Lakini Wakristo wetu wa siku ya leo wanapunguza viwango, wanakubaliana.
They are so compromised.
Wanakubaliana kwa wepesi sana.
Hallelujah.
Haleluya, jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord. Oh, unajua hiyo si shida. Oh, unajua nani atafanya, atafanya.
Unajua hiyo sio shida, nani atafanya?
Let us know our God.
Wacha tumjue Mungu wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
In the book of the same Daniel chapter 3.
Katika kitabu hichi cha Danieli 3, haleluya,
Hallelujah. Daniel chapter 3.
kitabu cha Danieli mlango wa 3, Biblia inasema
The Bible says, verses 3, chapter 3, verses 17.
mlango wa 3 mstari wa 17.
So let us begin from verses 14
Wacha tuanze mstari wa 14 hadi 17.
to 17. This is what the Bible says.
Hivi ndivyo Biblia isemavyo.
Verses 14. And Nebuchadnezzar said to them,
14. Naye Nebukadneza akawauliza,
is it true, Shadrach, Meshach, and Abednego, that you do not serve my gods or worship the image of gold I have set up?
je, ni kweli kwamba ninyi Shadraki, Meshaki na Abednego hamtumikii miungu yangu wala kuiabudu sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha?
Now, when you hear the sound of the horn, flute, neither lyre, harp, pipe, and all kinds of music, if you are ready to fall down and worship the image I made, very good. But if you do not worship it, you will be thrown immediately into a blazing furnace fire. Then what God will be able to rescue from my hand?
Basi wakati mtakaposikia sauti ya baragumu, filimbi, mariba, zeze, kinubi, zumari na aina zote za ala za uimbaji, kama mtakuwa tayari kusujudu ni vyema sana. Lakini kama hamtaiabudu, mtatupwa saa hiyo hiyo ndani ya tanuri iliyo moto. Naye ni Mungu yupi atakayeweza kuokoa ninyi kutoka mkono wangu?
Verse 16.
Mstari wa 16.
Shadrach, Meshach, and Abednego replied to him,
Shadrach, Meshaki na Abednego wakamjibu mfalme,
the king Nebuchadnezzar, we do not need to defend ourselves because before you in this matter.
Ewe Nebukadneza, hatuhitaji kujitetea mbele zako kuhusu jambo hili.
If we are thrown into the blazing furnace,
Ikiwa tutatupwa ndani ya tanuru iwakao moto, Mungu tunayemtumikia
the God we serve is able to deliver us from it.
anaweza kutuokoa na moto,
And he will deliver us from your majesty's hands.
Naye atatuokoa kutoka mkono wako, e mfalme.
But even if he does not,
Lakini hata ikiwa hatatuokoa,
we want to let you know,
e mfalme, tunataka ufahamu, e mfalme,
Your Majesty, what we will not serve, that we will not serve your gods or worship the image of gold you have set apart.
lakini hata ikiwa hatatuokoa, e mfalme, tunataka ufahamu kwamba hatutaitumikia miungu yako wala kuiabudu sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
The Bible speaks about Shadrach, Meshach, and Abednego.
Biblia inazungumza kuhusiana na Shadrach, Meshaki na Abednego.
One thing I knew from this scripture
Jambo moja nililolijua kutoka andiko hili
is that when you know your God, you just have a peace of mind.
ni kwamba unapomjua Mungu wako unakuwa tu na amani ya moyo.
And to somebody who has a peace of mind, you should not worry.
Na kwa mtu aliye na amani ya moyo basi hupaswi kuwa na wasiwasi.
And you never bother yourself with anything.
Na kama hujisumbui na kitu chochote, hauogopi chochote.
You never fear anything. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And now Shadrach, Meshach, and Abednego,
Na sasa Shadraki, Meshaki na Abednego
as they were worshiping their true God of Israel,
walipokuwa na mwabudu Mungu wao wa kweli wa Israeli, wakapata ujumbe kutoka kwa mfalme Nebukadneza
they got a message from King Nebuchadnezzar that he has raised a gold idol
ya kwamba ameinua sanamu ya dhahabu kama miungu
as a god, and everybody must worship.
na kila mtu lazima aabudu.
But being that they knew their God,
Lakini kwa kuwa walimjua Mungu wao,
when they faced the King Nebuchadnezzar,
walipokumbana na mfalme Nebukadneza hawalikuwa na amani, walikuwa na amani, hawakuwa wanatetemeka, hawakuwa wanaogopa chochote.
they had peace. They had peace. They were not trembling. They were not fearing anything. They said, King, Your Majesty,
Walisema, e mfalme, e mfalme,
if our God, first of all, they made him to know that their God will rescue him, will rescue them.
ikiwa Mungu wetu. Ya kwanza kabisa waliweza kusababisha mfalme ajue ya kwamba Mungu wao ataweza kuwaokoa.
Hallelujah.
Haleluya.
They were sure of their God
Walikuwa na uhakika na Mungu wao
because they had tested their God
kwa sababu walikuwa wamemjaribu Mungu wao
and they knew their God they worship
na walijua Mungu wao alikuwa na mwabudu
is the God who brought them from Egypt.
ni Mungu aliyewatoa Misri.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And when they were talking with the king, they were not trembling.
Na wakati walikuwa wanazungumza na mfalme hawakuwa wanatetemeka, na wakamwambia mfalme, e mfalme, ikiwa Mungu wetu
And they told him, Your Majesty, if our God, even if he will not save us,
hata kama hatatuokoa, kile ambacho tutafanya ni kuabudia miungu yenu.
what we will not do is to bow down to your gods. That one, no.
Hiyo hapana.
Hallelujah.
Haleluya.
So don't wait for those hours of the trumpet.
Kwa hivyo usisubirie hayo masaa ya tarumbeta
Ati oh, mwadhini, usingoje hiyo masaa.
ati mwathini, hapana, usisubiri hiyo masaa.
Hallelujah.
Haleluya.
Fanya hii masaa hii, huo moto tuko na habari nao, tufunge na utupeleke.
Fanya hii masaa hii, huo moto tuko habari nao, tufunge tupeleke.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
When we know our God, we will just have peace in mind.
Na wakati tunamjua Mungu wetu, tutakuwa tuna amani katika moyo, hatutatetemeka.
We will not tremble. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
We will not worry in the times of danger, in the times of trouble, in the times of persecution.
Hatutakuwa na wasiwasi wakati wa hatari, nyakati za shida, katika nyakati za mateso.
We will not need any people to back us up.
Hatutahitaji watu wowote waweze kutusaidia.
Hapana.
Hapana.
If we only know our God
Ikiwa tutamjua tu Mungu wetu na kusimama ipasavyo na Mungu, kwa sababu kumbuka, Shadrach, Meshach na Abednego
and stand right with God. Because remember, Shadrach, Meshach, and Abednego, they were not just worshiping their God like that,
hawakuwa wanamwabudu tu Mungu wao namna hiyo,
but they were right with their God.
lakini walikuwa wamesimama sawa ipasavyo na Mungu.
We are talking about knowing God
Tunazungumzia kumjua Mungu
and yet you are standing right with Him.
na ilhali unasimama ipasavyo naye.
Hallelujah.
Haleluya.
Because you may know God, but you fail to stand right with Him.
Kwa sababu unaweza mjua Mungu lakini ukose kusimama ipasavyo naye.
How will He fight for you?
Je, atakupigania kwa njia gani?
How will He recognize you?
Je, atakutambua aje?
Jina la Bwana lipewe sifa.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah. So precious people, you read in the book of Peter
Haleluya. Kwa hivyo watu wa thamani, Utasoma kitabu cha Petero wa pili mlango wa kwanza mstari wa pili.
chapter 1 verses 2. Hallelujah. You will come to realize on how you get peace when you know God.
Haleluya. Utakuja kugundua jinsi ambavyo unapata amani unapomjua Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Ephesians chapter 1.
Waefeso 1.
Ephesians chapter 1.
Kitabu cha Waefeso 1.
I want to finish on time
Nataka nimalize kwa wakati ufaao,
because I want the women church
kwa sababu nataka ile kanisa la wamama
to prepare and to plan well
waweze kujiandaa na wapangilie vyema kwa ajili ya kongamano,
for their conference, and also we go home on time.
na kisha twende nyumbani kwa wakati ufaao.
Read for us Ephesians chapter 1 verses 17 and 18.
Kitabu cha Waefeso 1:17 hadi 18, neno la Bwana linasema, nazidi kumwomba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awajalie ninyi roho ya hekima na ufunuo, ili mpate kumjua zaidi. Ninaomba pia kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, ili mpate kujua tumaini lililoitiwa, utajiri wa urithi wa utukufu wake kwa watakatifu.
Hallelujah. Very powerful.
Ya nguvu sana.
Hallelujah.
Haleluya.
These are the words of Paul
Haya ni maneno ya Paulo kwa kanisa la Waefeso,
to the church of Ephesians. And he was speaking these ones very deeply.
na alikuwa anazungumza maneno hayo kwa vilindi kabisa,
Because remember the ministry of Paul, he loved the church so much.
kwa sababu kumbuka, katika huduma ya Paulo alilipenda kanisa sana.
Paul, he cared for the church so much.
Paulo alilijali kanisa sana
More than any other apostle.
zaidi ya mtume mwingine yeyote yule.
It is Paul who was working so that he may not burden the church.
Ni Paulo ambaye alikuwa anafanya kazi ili kwamba asiwe mzigo kwa kanisa.
It is Paul who was teaching people to gather together and share in one love of God.
Ni Paulo ambaye alikuwa anafunza watu waweze kushirikiana, kukutana pamoja na kuweza kushiriki katika upendo mmoja wa Kristo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And he was preaching the gospel of the coming of the Messiah.
Na alikuwa anahubiri injili ya kuja kwa Masihi.
I love Paul.
Nampenda Paulo.
The Bible says, when he met with his church,
Biblia inasema alipokutana na kanisa hili alisema,
he said, my Bible says it was a thanksgiving prayer.
Biblia inasema lilikuwa ni ombi la shukrani.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 17, it says, I keep asking that the God of our Lord Jesus Christ, the glorious Father, may give you the spirit of wisdom and revelation so that you may know him better.
Mstari wa 17 inasema,
Not just to know him, but to know him better.
nazidi kumwomba Mungu wa Baba wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awajalie ninyi roho ya hekima na ufunuo, ili mpate kumjua zaidi, sio kumjua tu, bali kumjua zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
That the eyes of your heart, and verses 18, I pray that the eyes of your heart may be enlightened in order that you may know the hope to which he has called you.
Ninaomba pia kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, ili mpate kujua tumaini mliloitiwa, utajiri wa urithi mlioitiwa,
The riches of his glorious inheritance in his holy people.
utajiri wa urithi wa utukufu wake kwa watakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Yani, Paul was calling upon the wisdom over the people and the church of Ephesians
Paulo alikuwa anaomba, anaitia hekima na upendo juu ya kanisa la Waefeso
so that they may know their God.
ili kwamba waweze kumjua Mungu wao, na baada ya kumjua Mungu wao
And after they know their God, they will know what their God has purposed over their lives.
watajua kile ambacho Mungu wao amekusudia maishani mwao.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And he was telling them that he will open the eyes of your heart.
Na alikuwa anawaambia ya kwamba atafungua macho ya mioyo yenu.
Hallelujah.
Haleluya.
So that you may have at least hope. You know, we are living because of hope.
Ili kwamba upate anga tumaini. Unajua tunaishi kwa sababu ya tumaini.
We are not living Of the assurance that we have, but because of the hope we have.
Hatuishi kwa sababu ya uhakika tulio nao, lakini kwa sababu ya tumaini tulilo nalo.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And that is one key point that he was talking about.
Na hiyo ni hoja moja yapo nyeti sana ambayo alikuwa anaizungumzia,
That if you know your God and he opens you the inner heart, the inner eyes
ya kwamba ikiwa utamjua Mungu wako na aweze kukufungulia macho ya ndani ndani ya moyo wako,
in your heart, then you will understand the hope in Christ Jesus.
basi utaelewa tumaini ndani ya Kristo Yesu.
And he says, and the riches of his glorious inheritance.
Na anasema na utajiri wa utukufu wake kwa watakatifu.
Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
We know and we speak and we preach and we say and we talk about the kingdom of God and the heaven and the new Jerusalem.
Tunajua ya kwamba tunazungumza, tunahubiri, tunajadiliana kuhusiana na utajiri juu mbinguni.
Hallelujah. And the new Jerusalem.
Haleluya. Na Yerusalemu mpya.
All the streets of Jerusalem are made of gold.
Mitaa ya Yerusalemu imetengezwa na dhahabu.
Hallelujah.
Haleluya.
The habitation in heaven,
Yale makazi kule juu mbinguni
they are just open every day because there is no thugs, no thieves,
yako wazi kila siku, kwa kuwa huko hakuna wezi wala wanyang'anyi, hakuna watu wabaya kule.
no bad people there. Hallelujah.
Haleluya.
We know about the goodies and the goodness of that Jerusalem.
Tunajua kuhusiana na uzuri na mazuri ya Yerusalemu mpya hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
And everybody is awaiting for that new Jerusalem.
Na kila mmoja anasubiria Yerusalemu hiyo mpya.
So Paul was saying that if the God that you know,
Kwa hivyo Paulo alikuwa anasema ya kwamba ikiwa Mungu unayemjua
you will just pray unto him and he opens your inner eyes,
utamuomba yeye na aweze kufungua macho yako ya ndani, basi utakuwa na tumaini
then you will have hope to wait into that riches that he had promised you.
kuweza kusubiria utajiri huo ambao amekuahidi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Because if you ask anybody, is awaiting for the new Jerusalem.
Kwa sababu ikiwa utauliza mtu yoyote, yeye anasubiria Yerusalemu mpya akiwa na tumaini tele, akiwa na mambo matarajio mengi.
With a lot of hope, with a lot of expectations. I was telling you the other day that iko pastor mmoja kwetu alikuwa anahubiri, ni mzee lakini saa hii ni marehemu. Alikuwa anasema ili watu waelewe Injili, ndio nilikuja kujua. Juu nilikuwa nikijua kwa sababu kule kwetu kuna wazungu wamefuga zile mang'ombe za nyama. Nikiwa nasema sasa si huko mbinguni hizi ndio zitasafirishwa kwenda huko. Kwa sababu alikuwa anasema hiyo siku chakula itakuwa imepikwa ya kila aina, na kwa sababu kila mtu anapenda nyama, hata mwenye hapendi huwa anatamani, lakini afya hairuhusu. Si ni kweli? Anasema sufuria moja hapa ya chemusha, fry, sijui imefanywa nini. Sasa akianza kuexplain, wazee wanakuja kanisani ili wapate nini? Hiyo mulo ya hiyo siku ya harusi ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hiyo siku, yani mambo vyenye itakuwa imetayarishwa, na kweli venye ana explain akiwa pale kwa madhabahu, unaona hiyo siku huwezi tamani kuimiss. Na anasema ili usimiss lazima ukuje kanisa. Sasa kanisa zilikuwa zinajaa watu kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hawakukuwa na tamaa ya pesa kama kanisa ya leo, hakukuwa na story ya pesa. Kanisa inataka kununua shamba, mzee anasema mimi kwa ile shamba yangu pale inapiga kona kwa hii barabara ya kwenda hivi, takata kipande cha ekari moja, kanisa ipewe. Kanisa za zamani zilikuwa hazijanunua shamba. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii ukisikia ni kanisa inanunua shamba, una hike bei. Kwa nini? Unasema si wanachanga, si watatoa, si ni pesa ya umati. Praise the Lord. Hallelujah. Leo hii kanisa ndio isimame mpaka pesa itoke. Sasa watu watakuja kweli? Ukikuzia mtu na shilingi na pesa, anakaa kwanza nyumba. Si ni kweli mzee Isaac? Kitambo wazee, mimi nikishuhudia na macho kwa umri yangu mdogo, mtu anasema mnajenga kanisa kujeni mchukue hii miti, na yeye anaendanga kanisa ingine, lakini kwa sababu anasikia kanisa inajengwa, anakuja anasema kuja uchukue hii miti, anakuja anaweka alama huu mti, Anaweka huu, anaweka huu. Kateni hiyo mpeleke mbao kanisa. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Leo hii tutaomba bati moja na mtu amelaza mabati kwa nyumba. Kwa nini? Sio yeye, sio huyo mmoja, kizazi kilibadilika. Praise the Lord. Leo hii ukijaribu kuelezea mtu vile mbinguni sahani zitapangwa hivi ni buffet, atakwambia ni story ya Bunwasi. Si ni kweli? Lakini kitambo watu walikuwa na line up kanisani juu wanangojea hiyo siku ya harusi ya mwana kondoo. Wanaambiwa vile watakula vinono vinono na nini na nini. Na hapo ndio nilijua alikuwa anawini nafsi zao kuwahubiria injili. Praise the Lord. Na si unaona alikuwa anaepushana wazee wasikuwe wachawi. Na anang'ang'ana wazee wasikuwe wa kwenda kwa tamaduni. Praise the Lord. Hallelujah. So in our days today,
Kwa hivyo katika siku zetu siku ya leo,
what we need to do, because the world have changed,
kile ambacho tunapaswa kufanya kwa kuwa ulimwengu umebadilika,
we will not tell people about how the banquet or the feast of the Lamb of God will be.
hatutaambia watu kuhusiana na jinsi karamu ya mwana kondoo itakavyokuwa.
At oh, you will eat, you will do, you will drink.
Ya kwamba utakula, utafanya, utakunywa.
What we will do in our days, let us tell people about knowing God.
Kile ambacho tutafanya katika siku hizi zetu, wacha tuambie watu kuhusiana na kumjua Mungu.
Let everybody know God in your level.
Wacha kila mmoja amjue Mungu katika kiwango chake mwenyewe, na kupitia hiyo utaweza kurithi ufalme wa Mungu.
And by that, you will inherit the kingdom of God. Hallelujah.
Haleluya.
Because he will reveal to you the riches in his kingdom.
Kwa sababu ataweza kukufunulia ule utajiri katika ufalme wake.
Hallelujah.
Haleluya.
So he will not focus you on these riches here on earth.
Kwa hivyo hata kulengesha katika utajiri wa ulimwengu huu, hapana.
Hapana. Atakufocus kwa ile utajiri ya mbinguni.
Ataweza kukulengesha katika utajiri ya mbinguni.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
So precious people, let us continue to know God.
Kwa hivyo watu wa thamani, wacha tuendelee kumjua Mungu.
It is my prayer.
Ni ombi langu, ni ombi langu lenye unyenyekevu.
It is my humble prayer. Let this church know God
Wacha kanisa hili limjue Mungu katika kiwango chako.
in your level. Desire to know who God is in your life.
Tamani kumjua Mungu ni nani katika maisha yako.
Desire to know the position of God in your life.
Tamani kujua nafasi ya Mungu katika maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Even when somebody will talk against you,
Hata wakati Mungu atazungumza dhidi yako, mtu
somebody will talk against you,
atazungumza dhidi yako, hautahisi ukiwa umevunjika moyo
you will not feel heartbroken until you break your fellowship with God.
hadi uweze kuvunja uhusiano wako na Mungu.
You will say, oh, I have known the people I've been walking with.
Utasema, nimejua watu nimekuwa nikitembea nao.
What I need is to stay apart from these people and focus with my God.
Kile ambacho nahitaji ni kujitenga na watu hawa na nilenge Mungu wangu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah. And in fact, if you focus with God, what they will talk against you is how you are totally committed unto the Lord.
Haleluya. Na hata hivyo, ikiwa utalenga Mungu, kile ambacho atazungumza dhidi yako ni jinsi ulivyojitolea kikamilifu kwake Bwana.
They will not get any time to talk about your life and your future.
Hawatapata nafasi ya kuzungumzia maisha yako na maisha yako ya usoni,
Because whenever you meet with these people,
kwa sababu kila mara utakapokutana na watu hawa, unamjua Mungu wako anachukia masengenyo.
you know your God. He hates masengenyo. You know your God.
Unamjua Mungu wako anachukia ufisadi.
He hates corruption. You know your God.
Unamjua Mungu wako anachukia uongo.
He hates lies. You know your God.
Unamjua Mungu wako
He hates evil jealousy.
anachukia wivu.
Mbaya.
Anachukia wivu mbaya.
Kwa sababu kuna wivu ile hali ya kuhisi kwa nini overseer hajakuja kwa hii ushirika akapata hiyo. Nimehisi wivu lakini nimemtakia mema.
Mema.
Na kuna ile wivu ya kusema mbona amekuja? Kwani sasa anataka kubadilika, anataka akuwe mtu mzuri. Hiyo ni wivu mbaya.
Hiyo ni wivu mbaya.
Hallelujah. If you know your God, precious people,
Haleluya. Ikiwa utamjua Mungu wako, watu wa thamani, hakuna yoyote kama ambaye ataweza kukushusha moyo.
nobody will ever discourage you. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And whatever you will be doing, you will be doing it for your God.
Na chochote ambacho utakuwa unafanya, utakuwa unakifanya kwa Mungu wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Not because of the sweet words you have received from pastors.
Sio kwa sababu ya maneno matamu ambayo umepokea kutoka kwa mchungaji.
Not because of how close you are to your pastor.
Sio kwa sababu ya jinsi ulivyo karibu sana na mchungaji wako.
Not because your pastor have called you direct.
Sio kwa sababu mchungaji wako amekupigia simu moja kwa moja.
But you'll be doing it for your God because you know your God.
Lakini utakuwa unaifanya kwa Mungu wako kwa kuwa unamjua Mungu wako.
May the Lord bless you.
Wacha Bwana wabariki.
May the Lord help us.
Wacha Bwana atusaidie.
We will continue another time when the Lord will give us grace.
Tutaendelea wakati mwingine, wakati Bwana atatupa neema.
But my prayer is, let us know God.
Lakini ombi langu ni kwamba wacha tumjue Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us know God.
Wacha tumjue Mungu.
Let me give you some scriptures here
Wacha niwape baadhi ya maandiko hapa.
in the book of Acts of Apostles.
Matendo ya Mitume.
Act chapter 4 verses 7.
Matendo ya Mitume 4 mstari wa 7.
Hallelujah.
Haleluya.
Yeah, Act chapter 7 verses chapter 4 verses 7 to 12.
Matendo ya Mitume 4:7 hadi 12.
Hallelujah.
Haleluya.
Colossians chapter 1 verse 10.
Wakolosai 1 mstari wa 10.
1 John
Yohana wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 3.
chapter 5 verses 3. The book of John 14 verse 15.
Kitabu cha Yohana 14 mstari wa 15.
Hallelujah.
Haleluya.
Because when we know God, we will get also growth. We will have freedom.
Kwa sababu utakapomjua Mungu utapata kukua na utakuwa na uhuru.
And you cannot grow if you have not known God.
Hauwezi kukua ikiwa hujamjua Mungu.
You will not be a free person if you don't know God.
Hautakuwa mtu huru ikiwa haumjui Mungu.
Hallelujah. You will be kept captive by the enemy,
Haleluya. Utawekwa ukiwa mateka na adui aliye shetani.
the devil. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
You will never grow.
Kamwe hautawahi kuwa.
And you remember, the rapture of the church is about a mature bride of Christ.
Na unakumbuka unyakuzi wa kanisa inahusiana na biharusi wa Kristo aliyekomaa.
Will you sit to church
Je, utaingia kanisani miaka 20
20 years and yet you have never known your God?
na ilhali kamwe hujawahi mjua Mungu wako?
Hallelujah.
Haleluya.
That he can fight for you.
Ya kwamba anaweza kupigania
And just a job that you can lose any time
na kazi ambayo unaweza ipoteza tu kwa wakati wowote
makes you to disown your God.
inakusababisha uweze kumkana Mungu wako.
Hapana.
Hapana.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
If you know your God, he will make a way where it seems to be no way.
Ikiwa unamjua Mungu wako, ataifanya njia mahali panakaa kana kwamba hakuna njia.
If you know your God, he will fight for you in the midst of battle.
Ikiwa unamjua Mungu wako, atakupigania katikati ya vita.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
If you know your God, he will cover you when you're in shame.
Ikiwa unamjua Mungu wako, atakufunika wakati uko katika aibu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
May the Lord bless you.
Wacha Bwana wabariki.
May the Lord do good to you.
Wacha Bwana watende mema.
Let us stand and pray.
Wacha tusimame na tuombe.
Thank you for your time.
Asanteni kwa muda wenu.
Thank you because you have come today.
Asanteni kwa kuwa mmekuja leo.
May the Lord bless you.
Wacha Bwana wabariki.
Our dear Heavenly Father,
Baba wetu wa mbinguni, katika jina kuu la Yesu,
in the mighty name of Jesus, we bless you, we honor you
tunakubariki, tunakuheshimu katika lisaa hili.
at this hour. We continue to humble before you, Jehovah,
Tunaendelea kunyenyekea mbele zako Yehova, kwa sababu tunataka tukujue zaidi.
because we want to know you more. We want to know you better.
Tunataka kukujua zaidi.
Mighty Father, may you help us and open our inner eyes so that we may see the hope you have promised us
Baba mkuu, tusaidie na ufungue macho yetu ya ndani, ili kwamba tukaweze kuona tumaini ambalo umetupa
and the riches in your kingdom, my Lord.
na utajiri katika ufalme wako, ya kwamba Bwana,
That, Lord, when we will say goodbye to this world,
tunaposema kwa heri kwa ulimwengu huu,
we will not just go into hell and perish there eternally,
hatutaenda jehanamu na tuweze kuangamia huko milele,
but we will be able to inherit the kingdom of God
lakini tutaweza kuweza kurithi ufalme wa Mungu
and celebrate with our Messiah forever.
na tuweze kushangilia na kusherehekea na Masihi wetu milele.
Our prayer to Today is that you make us to know you, Jehovah,
Ombi letu siku ya leo ni kwamba utusababishe tukujue wewe Yehova, na tujue wewe ni nani, ili kwamba Bwana
and to understand who you are, so that, Lord, we may recognize you in our lives.
tuweze kukutambua maishani mwetu katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Mighty Father, help these people as they walk this journey of faith,
Baba mkuu, wasaidie watu hawa wanapotembea safari hii ya imani,
as they walk this journey of salvation.
wanapotembea safari hii ya wokovu, hawatachanganyikiwa,
They will not be confused. They will not just walk aimlessly.
hawatatembea tu hivi bila mpangilio.
As they serve you,
Wanapokutumikia
they will not just serve you aimlessly,
hawatakutumikia pasipo mpango wowote, bila malengo yoyote.
bila malengo yoyote. Mighty Father, may you help them, O Lord.
Baba mkuu, wasaidie,
May you help this church to know God better.
saidia kanisa hili limjue Mungu bora,
And when the trumpet will sound,
na wakati tarumbeta itakapolia
we will inherit the kingdom of God.
tutaweza kurithi ufalme wa Mungu, kwa sababu
Because excuses of troubles,
ile visababu vya mateso, visababu vya hatari, visababu vya aibu
excuses of dangers, excuses of shame, we will not bring them before you, Jehovah.
hatutazileta mbele zako Yehova.
What you need is a bride who is courageous,
Kile ambacho unahitaji ni kwamba tuwe wenye ujasiri.
is a bride who has power
Ni bibi harusi aliye na nguvu
to say no to all ungodly things.
kusema la kwa kutokuwa na uungu kila aina.
How will we say no to ungodly things and yet we don't know the God?
Je, tutasemaje la katika kila kutokuwa na uungu ilhali hatumjui Mungu?
Mighty Father, my prayer is that you may help us from the priesthood to the leadership, to the congregation, to know God in our levels.
Baba mkuu, ombi langu ni kwamba utusaidie kutoka katika ukuhani hadi uongozi hadi umati wote, tumjue Mungu katika siku zetu, ya kwamba Bwana
That, Lord, we know God in our levels.
tuweze kumjua Mungu katika viwango vyetu, ya kwamba Bwana tusiweze kuchanganyikiwa, kwa sababu adui
That, Lord, we may not be confused. Because the enemy is in a hurry to win us.
ako katika haraka aweze kutushinda.
But Lord, may you hold our hands.
Lakini Bwana, shikilia mikono yetu katika safari hii, tembea nasi,
In this journey, walk with us. Be our encourager.
kuwa wa kutuhimiza, kuwa mfariji wetu, kuwa mtwalizi wetu,
Be our comforter. Be our provider. Be our king.
kuwa mfalme wetu, kuwa amani yetu, kuwa mponyaji wetu, katika jina kuu la Yesu.
Be our peace. Be our healer. In the mighty name of Jesus. Be our love, O God.
Kuwa Mungu wetu mwenye upendo, katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Father, we cover this house with the precious blood of Jesus
Baba, tunafunika nyumba hii kwa damu ya thamani ya Yesu,
and the glory of God to dwell in this place.
na utukufu wa Mungu kaweze kukaa mahali hapa katikati ya juma hili.
Over this week, Jehovah, may you watch over your house.
Yehova, linda nyumba yako,
May you remember the neighbors surrounding this house, my Lord.
kumbuka ujirani wanaozunguka kanisa hili, Bwana wangu,
Being that they are neighbors of the house of God.
ya kwamba wao ni majirani
Kwa kuwa wao ni majirani wa nyumba ya Mungu.
kwa kuwa wao ni majirani wa nyumba ya Mungu.
Mighty Father, may you extend your hand of provisions over their lives.
Baba mkuu, nyoosha mkono wako utueleze juu ya maisha yao,
May you stretch your hand of healing over their houses.
nyoosha mkono wako wa uponyaji katika maisha yao,
May you stretch your hand of peace over their houses.
nyoosha mkono wako wa amani juu ya nyumba zao, katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. And above all, O God, may you stretch your power, your hand of healing, and also your hand of deliverance in their homes, my Lord.
Na zaidi ya yote, e Bwana, nyoosha mkono wako wa uponyaji, pia nyoosha mkono wako wa ukombozi katika maisha yao,
That you may heal their homes, that you may deliver their homes, O God, that they may be the beneficiaries of the house of the Lord.
ya kwamba ukaponye manyumba zao, ya kwamba ukakomboe nyumba zao, e Bwana, ya kwamba wakawe wafaidi katika nyumba ya Bwana, katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Deliver them, my Lord, from the Chains of the enemy.
Wakomboe kutokana na minyororo ya adui,
Deliver them from the captives of the enemy.
wakomboe kutoka mateka ya adui,
And enlighten their eyes, O Lord,
na uweze kufungua macho yao Bwana,
to see the King who died for them,
kumuona mfalme aliyewafia,
to see the Messiah who was crucified for them.
kuwamuone Masihi aliyesulubiwa kwa ajili yao.
Mighty Father, I pray for this congregation
Baba mkuu, ninaombea kusanyiko hili ambalo umeleta leo,
that you have brought today. Bless them as they go home and over this week.
wabariki wanapoenda nyumbani na katika juma hili, kuwa Mungu wao hadi tutakapokutana tena.
Be their God until we meet again. We will bless you, Jehovah, and honor you.
Tutakubariki Yehova na kukuheshimu.
I pray for the women conference.
Ninaombea kongamano la wamama,
I know so many have tried to seek for permission
na pia wengi wamejaribu kuomba maruhusa kazini
and they have not yet been confirmed.
na bado haijathibitishwa.
This week, my Lord, I pray for favor in the mighty name of Jesus.
Juma hili Bwana wangu, naomba kwa ajili ya kibali katika jina kuu la Yesu.
Many have tried to seek for transport,
Wengi wamejaribu kutafuta nauli
and up to today they have not yet confirmed whether they will attend
na hadi siku ya leo hawajathibitisha ikiwa wataweza kuhudhuria kwa sababu hawana nauli.
because they don't have transport. Mighty Father, as we begin this week, may you make a way for them
Baba mkuu, tunapoanza juma hili, watafanya njia kwa ajili yao
and see how their march will do, my Lord,
na uweze kuona jinsi watakapoenda kusafiri Bwana, na
and provide for them in a miraculous way
watuwalie katika njia ya miujiza katika jina kuu la Yesu.
in the mighty name of Jesus. And until we meet again,
Na hadi tutakapokutana tena, tutakubariki.
we will bless you. And if the rapture happens to take place before we meet with one another,
Na ikiwa unyakuzi itafanyika kabla tukutane kwa mmoja na mwingine,
may you remember our names in the book of life,
basi kumbuka majina yetu katika kitabu cha uzima,
that we may inherit your kingdom.
ya kwamba tukaweze kurithi ufalme wako.
In Jesus' mighty name we pray
Katika jina kuu la Yesu tumeomba na kutoa shukrani.
and give thanks. Let the church say amen.
Acha kanisa iseme amina.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. May the Lord bless you, precious people.
Wacha Bwana wabariki enyi watu wa thamani.
May the Lord do good things to you.
Wacha Bwana watende mambo mema katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Shalom, shalom, shalom.
Amani, amani, amani.